Sasa tupate yaliyojiri magatuzini na Glory Kathure.
Huku sintofahamu kuhusu huduma ya afya nchini SHA ikishuhudiwa, mwenyekiti wa kamati ya seneti ya afya Seneta Jackson Mandago ametoa wito kwa serikali zote 47 za kaunti kutimiza matakwa ya sheria ili kuhakikisha vituo vyote vya afya vya ngazi 1, 2 na 3 vimetangazwa kwenye gazeti la serikali ili kufaidika na hazina ya afya ya msingi. PHCF inalenga kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya ya msingi kwa Wakenya wote bila kujali asili yao ya kijamii na kiuchumi kwa kutoa usaidizi wa kifedha kwa huduma hizi. Akizungumza katika kaunti ya Busia, waziri wa mazingira Deborah Barasa ameitaka umma kujisajili na kupata leseni ya uzalishaji wa miche ya miti ambayo serikali itanunua kutoka kwao. Barasa anasema mpango huu unalenga kuwezesha jamii, hususan wanawake, vijana na mashirika ya kijamii kutekeleza mpango mzima wa kupanda miti bilioni 15. Barasa vile vile anasema hatua hii itasaidia jamii kupata kipato. Nao wakulima wa miradi ya unyunyiziaji maji mashamba kutoka Morulem, Lokube, Elelea, Katilu na Wapeto kaunti ya Turkana wameunga mkono kupitishwa kwa mitindo ya kilimo ya kandarasi kama mbinu ya kimkakati ya kukuza uzalishaji wa mazao na mimea katika maeneo ya kilimo kaunti ya Turkana. Wakati wa kongamano la ushirikishwaji wa wakulima kuhusu sera ya kilimo ya kaunti ya Turkana 2025, washiriki walionyesha matokeo ya mafanikio ambayo tayari yamepatikana kupitia mipango ya kilimo cha kandarasi huko Katilu na Morulem, hasa katika uzalishaji wa mbegu na nafaka kupitia kampuni ya mbegu nchini na mpango wa chakula duniani. Glory Kathure, Runinga ya KU.